Tunazungumzia habari ya kuitoa injili bila gharama ili kila aina ya watu waweze kupokea hiyo injili, wenye hela na wasio na nini na hela. Binafsi mimi nina shida kidogo na viingilio kwenye matamasha, kwa sababu ni wale tu ambao wanaweza wakatoa ndio watakuja kwenye tamasha. Mungu hajaandaa tu kwa ajili ya wale ambao watatoa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameandaa kwa wale watakaoweza kutoa na wale ambao hawataweza kufanya nini? Kutoa. Lakini Mungu atatusaidia taratibu, tutafika. Maana hili jambo halikuwepo mwanzoni. Naomba mgeukie jirani yako mwambie hili jambo halikuwepo mwanzoni. Halikuwepo. Na halijaingia. Naweza nikasema kwa ujasiri wote, halijaingia kwa ufunuo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeingia kwa pressure ya uhitaji uliopo kwenye kazi. Mwanangu Francis hata juzi kwenye kikao cha tathmini cha semina iliyopita, kwangu mimi ile imani ambayo yani ndio mpaka dakika ya mwisho ndio Mungu anafanya huwa hainisumbui. Nimeishi hiyo miaka 30. Lakini wanatimu wakasema, pastor, kwa tunapoenda inabidi tutafute wafadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wazo zuri. Hebu sema ni wazo zuri. Lakini unajua nini maana kutafuta mfadhili? Yaani Mungu umeweza kuilipia kazi yako mpaka hapa. Sasa huku tunakoelekea Mungu naona imekushinda. Ngoja tukutafutie wafadhili. Usifanye hivyo. Mgeukie jirani yako mwambie, mhubiri anakuambia kwa upole usifanye hivyo. Jana mtumishi Kaleko alisema, mimi nasema tu kwa upole, usifanye hivyo. Na mimi pia leo nasema kwa upole tu, usifanye hivyo. Iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua mimi vijana wangu nasema, lakini mbona Marekani wanafanya hivyo? Marekani sio kiwango chetu. Neno la Mungu ndio kiwango chetu. Neno la Mungu ndio kiwango chetu. Hatuwezi kuwahukumu kwa wanachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu ndio kiwango chetu. Lile andiko ili tuwaachie watu wa Mungu ni Mithali ngapi? Mithali 27:23. Hebu naomba twende Mithali 27:23. Yaani ni sadaka tu za hiari zinatosha kulipia kazi ya Mungu. Anasema fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Mtumishi, unapokaa kujiandaa, huwa unawaza nini? Unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Unawaza kwamba leo Mungu atanikusanyia watu 10,000. Kwa hiyo somewhere kwenye hii conference lazima niitishe bahasha. Kuitisha bahasha sio mbaya. Hebu sema kuitisha bahasha sio mbaya. Swali, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama mtumishi, fanya tu bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Mstari wa 24. Kwa maana mali haziwi za milele, ila wale watu unaotoa maisha yako kwa ajili yao ni wa milele. Kaka James Kalekwa, ukifika mbinguni ukiangalia nyuma, kila uliyemgusa na kitu alichokupa Mungu watakuwa wako nyuma yako. Lakini hakuna hata gari moja litakuwa nyuma yako, hata nyumba moja litakuwa nyuma yako, hata vyombo kimoja kitakuwa nyuma yako. Watu, hebu sema pamoja nami, watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathamini watu, utaongeza thamani yao na itaongeza thamani ya sadaka wanazotoa. Thamini tu watu, itaongeza thamani yao, na thamani yao ikiongezeka, utoaji wao utaongezeka. Utoaji wao ukiongezeka, Mungu atakuruhusu kwamba okay, hiyo huduma hiyo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mali haziwi za milele, na taji je ya dumu tangu kizazi hata kizazi? Mstari wa 25.
Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga ya milimani hukusanyika. Twende mstari wa 26. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yako, lakini usitafute kondoo ili uvae. Ila wanakondoo. Sasa ukiangalia wanakondoo sio kondoo wenyewe. Wanakondoo ni kile ambacho kondoo anazaa. Kwa hiyo hakikisha kondoo anazaa. Kile alichozaa itafaa kwa mavazi yako. Anasema na mbuzi ni thamani ya shamba. Usifukuze mtu. Mgeukie jina yako mbele, usifukuze mtu. Yaani kuna Mungu amekupa mbuzi wa mavazi, alafu kuna amekupa kondoo kwa ajili ya mavazi, alafu mbuzi wataongeza thamani. Wasumbufu lakini wanaongeza thamani. Mimi wewe koroga utakavyokoroga sikufukuzi, ila sadaka yako ukitoa tunaila. Na tunajua wewe ni mkorofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbuzi ni thamani ya shamba. Mstari wa 27. Tena yatakwako maziwa ya mbuzi ya kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vijakazi vyako. Kwa hiyo wewe angalia hali ya kundi, angalia wewe, concentrate kwenye huduma, alafu vitu vingine vyote hivi vitafuata mwenyewe. Namna ya Mungu ya kukutana na mahitaji ya kazi yake na watumishi wake, namna ya Mungu ni kwa njia ya utoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia, hebu tuangalie Paulo kwenye waraka wa pili. Kuna kitu amesema kwenye waraka wa kwanza. Hebu tuone alivyogeuka waraka wa pili wa Wakorintho 12:13. 12:13. 12 na mstari wa 13. Anawaambia Wakorintho, maana ni kitu gani mlichopungukiwa kuliko makanisa mengine? Ila Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa kuwa mimi sikuwalemea. Alafu hebu angalia anasemaje, mnisamee udhalimu huu. Paulo alipokataa kanisa la Korinto lisikutane na mahitaji yake, lisikutane na mahitaji ya huduma yake, alisababisha kanisa la Korinto lipungukiwe. Na Paulo akaja akawaomba akasema, mnisamee udhalimu huu. Udhalimu unatokana na neno kudhulumu. Ina maana alipokataa alikuwa anawadhulumu. Kwa hiyo mimi napokataa kutoa sadaka najidhulumu mwenyewe, si dhulumu kazi ya Mungu, simdhulumu mtumishi wa Mungu, najidhulumu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu wa Mungu wawajibike katika kumtolea Mungu. Ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 25, Kutoka sura ya 25, hebu tuangalie mistari michache pale kuanzia mstari wa kwanza. Mfano wa Mungu anavyoitegemeza kazi yake kwa sadaka. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israel kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu. Mstari wa 3, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii. Sasa sikia kuhusu sadaka. Sadaka ni ya hiari. Hiari ile ya kwanza ni hiari ya vitu viwili tu, utoe au usitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiari ya kwa ile hiari ya kwanza, ukiamua kutoa, huna hiari ya kutoa unachotaka. Sadaka ya Mungu ina viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Mungu anasema kwamba watoe kwa hiari, lakini watakapokuwa tayari kutoa, anasema kwamba sadaka kama sio hivi sipokei. Kama sio dhahabu, kama sio fedha, kama sio shaba, tuendelee, kama sio nyuzi za rangi ya samawi, kama sio za rangi ya zambarau, kama sio za rangi nyekundu, kama sio nguo za kitani safi, kama sio singa za mbuzi, tuendelee, kama sio ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, kama sio ngozi ya pomboo, kama sio miti ya mshita, tuendelee, kama sio Na sio mafuta ya ile taa, kama sio viungo vya manukato yale mafuta ya kupaka, na kama sio ule uvumba wenye harufu nzuri, mstari wa 7, na vito vya shahamu na vito vingine vya kutiwa katika ile naivera kwa kile kifuko cha kufunika, mstari wa 8. Ndo anasema. Kwa hiyo sadaka ya Mungu, ukisikia msukumo wa kutoa, muulize Mungu nitoe nini? Usitoe tu chochote, ni hatari kutoa chochote, kwa sababu Mungu anaweza kusikia kuheshimiwa au kudharauliwa kwa sadaka yetu. Mungu anaweza kusikia kuheshimiwa au kudharauliwa kwa sadaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ndo anasema na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu katika Agano Jipya, unaposoma sadaka za Agano la Kale, sadaka za Agano la Kale Mungu alikuwa anaamuru watu wake watoe. Hakuwa anawapa hiari ya kutokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kanuni alikuwa anaifundisha. Kwenye Agano Jipya chochote unachofanya kwa kulazimishwa hakina thawabu. Ukifanya kwa hiari kina thawabu. Lakini unapofanya kwa hiari huwezi ukafanya chini ya kiwango kile ambacho Mungu aliwalazimisha wafanye katika Agano la Kale. Huwezi kufanya chini ya hapo. Kwa sababu agano hili limejengwa kwenye ahadi zilizo bora kuliko lile. Kwa hiyo kama unajielewa, hebu sema kama ninajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina hiari ya kutoa lakini najua nani namtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kiwango cha sadaka, yani hata kwa bahati mbaya siwezi kutoa. Kwa sababu najua nani namtolea. Nani? Na tunapokuja kwa Mungu swala sio kiasi. Nisaidie kumwambia jirani yako swala sio kiasi. Swala ni kwamba inanigharimu nini? Kwa sababu kutegemeana na kiwango cha baraka cha mtu, unajua unaweza ukamwona mtu, natumia tu kama mfano, msinielewe vibaya. Unaweza ukamwona mtu ametoa shilingi 1000 afu ukaona kama vile kacheza, afu mtu aliyetoa milioni 1 ukaona kama ametoa sadaka kubwa. Huyo aliyetoa 1000 ametoa 1000 kutoka kwenye kiwango gani cha mafanikio alichonacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na huyo aliyetoa milioni 1 ametoa milioni 1 kutoka kwenye kiwango gani cha mafanikio ambacho Mungu amemwamini nacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu siku moja alikuwa anaangalia watu wanavyotoa sadaka. Anasema matajiri wengi wakaleta mapesa mengi. Alafu mama mmoja mjane mzee akaleta senti 2 tu. Alafu Yesu akasema huyu ametoa kuliko wao wote. Sio kwa kiasi. Ametoa kuliko wao wote kwa sababu huyu imemgharimu kuliko wao wote. Hawa wametoa katika ziada. Huyu ametoa kile anachokihitaji kwa kuniheshimu. Kwa hiyo angalia unapomtolea Mungu, unapomtolea Mungu, unapomtolea Mungu. Huwa napenda kufundisha hivi, kile ambacho mimi sikihitaji hata Mungu hakihitaji. Kwa hiyo usimpe Mungu kile ambacho we mwenyewe ukihitaji. Kwa hiyo hata unapombariki, sikia, unaposikia kuguswa ni kwamba hivi kaka Kaleko unavaa namba ngapi? James, kiatu namba ngapi? 43. Kwa hiyo tunavaa size moja. Very good. Sisi watatu tunavaa size moja. Kwa hiyo viatu vikizidi huku vitembee kwenye hii miguu ambayo ni size moja. Na vikizidi usichomoe vile ulivyotumia, hivyo vipya vilivyozidi ndio vitembee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hataki kile ambacho hata mimi sitaki. Kile ambacho nataka na mimi, Mungu na hicho hicho pia anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Suruali yako kiuno chake ni ngapi Kalekwa? Nisamee, kijibu huwezi kujua. Wewe ni jibu tu. 33. Kumbe bado mdogo. Mimi 36 tuvaliani. Francis, mimi nawe tunavaliana eh? 37. Amen. Lakini unaweza ukazipata afu kazitumia kwenye mfungo. Ila Kalekwa hana namna ambaye atapanda huko. Kalekwa kama kuna namna unaweza usisogee toka hapo. Kaa hapo hapo. Hii mili tabu sana hii. Inaweka uzito sana, iko ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila ambacho hata wewe hutaki usimpe Mungu. Tunapotoka kwenye kambi hii. Hebu tutoke kwenye kambi hii Tuanze kuweka uthamani katika sadaka tunazotoa. Sawa eh? Unapoitoa kanisani kama sadaka ya kawaida, kutegemeana na sadaka ambazo zinatolewa hapo kwenye kanisa unaloabudu, au unatoa kama kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya semina kama hizi, kwa ajili ya kupeleka injili, kwa ajili ya kumtegemeza mtumishi. Ukiamua kufanya, fanya kwa ubora uwezekanavyo. Do the best you can do. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo moja nilisema alafu na